Promover TV, a home of testimonies.
Mtumishi wa Mungu toka chama cha Biblia, nikupe heshima hii kuwasalimia watu wa Mungu. Karibu sana.
Haleluya! Haleluya, haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Kama nilivyotambulishwa, ninamwakilisha katibu mkuu wa Chama cha Biblia cha Tanzania. Amenipa salamu nyingi kwamba niwafikishie, na yeye binafsi alitamani kufika mahali hapa. Lakini leo tuna uzinduzi wa Biblia kwa lugha ya Chikaguru, mkoa wa Morogoro, na leo hii wamenitumia message, wameshafika Gairo, wanaendelea na uzinduzi wa Biblia. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ninajua kila mmoja aliyoko mahali hapa ni mdau wa Biblia, na kila mmoja aliye hapa kama ni askofu, ni mchungaji, ameajiriwa na Biblia. Biblia, kanisa la Tanzania liliweka dhamana kubwa kwa chama cha Biblia cha Tanzania. Kwa sababu gani? Ilionekana Biblia itaenda kupotea. Na kama itapotea, kama hatuna chombo cha kuweza kuitunza hii Biblia, mwisho wa siku hatutakuwa na Biblia. Na lengo letu, malengo ya chama cha Biblia ni kila mmoja awe na Biblia. Ni kweli Biblia zingine ziko kwenye simu. Nikwambia ukweli, chama cha Biblia kutoa application moja tu inaitwa YouVersion. Biblia zingine hatujaweka sisi. Watu wametuibia copyright, wameweka mtandaoni. Watu wameshaanza kugeuza neno la Mungu kwenye hizo application kwa kuweka mafundisho ya ushoga na mafundisho mengine. Chama cha Biblia tunasisitiza kwa watu wengi watumie Biblia ambayo imechapwa, kwa sababu haijabadilishwa. Unapobeba Biblia yako sio mshamba. Watu wengi wanadhani wakienda kubeba Biblia ya simu wanadhani kwamba wamekuwa wa kimataifa. Kuna siku mpinga Kristo atakuja kuzifuta hizo na mtakosa mahali pa kusoma neno la Mungu. Tunawasi na ujumbe huu wa katibu mkuu wa chama cha Biblia cha Tanzania, anaomba sana Wakristo wote tuwe na Biblia, na kwa neema hii ambayo tumeipata ya mwisho, na kwamba tutaenda kuilinda Biblia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Biblia isipotee wenzangu. Na malengo ya chama cha Biblia pia ni kuifikisha Biblia katika lugha ambayo unaweza kuielewa wewe. Kazi za chama Biblia ni kufanya utafiti, kutafsiri, kuchapa na kusambaza Biblia. Kwa hapa Singida tumefanya utafiti katika makabila mawili. Kabila ya kwanza ni Walimi. Hapa wengi wanasema kwamba Wanyaturu, lakini tulivyofanya utafiti tumekuta hakuna Nyaturu. Nyaturu ni lugha ya wanajua wazee, lakini ni Walimi. Na tuna Biblia tushamaliza Agano la Jipya lishachapishwa na kuzinduliwa. Agano la Kale limefikisha miaka 20 karibia linamalizika. Lipo kwenye typesetting kule Korea Kusini. Mwisho wa mwaka huu litakuja kwa ajili ya kufanywa uzinduzi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ili kusudi Walimi nao wasikize Mungu akisema kwa lugha wao wenyewe. Haleluya. Pamoja na Wanyaturu, pamoja na Wanyiramba, Biblia yenu inakaribia kukamilika, ili na nyinyi muweze kumsikia Mungu kwa lugha yako mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, huu uamsho ambao umetufikisha hapa ni sherehe kubwa sana katika sherehe ambazo tunaweza kusema tunaweza kuzisherehekea sisi wanadamu. Sherehe ya kwanza ambayo tunaisherehekea ni sherehe ya Pasaka. Lakini sherehe kubwa ya kuzaliwa kwa uamsho Tanzania na kuja kwa Roho Mtakatifu juu ya maisha yetu ni sherehe kubwa. Haleluya!
Shangilia kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu maishani mwetu na kuzaliwa kwa kanisa la uamsho. Haleluya. Mungu awabariki. Ninaitwa Mwangalizi Felix Jones kutoka Dodoma. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante sana mwangalizi, Mungu akubariki, na mwakilishi toka chama cha Biblia. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Hao wote ni wadau wa Biblia. Si ni ukweli watu wa Mungu? Mungu awabariki, tunawakaribisha sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.